Dada, yaani mi nakwambia hivi, huyo jamaa huyo anakupotezea muda wako na anakudanganya, hafai kabisa. Huyo jamaa we muone tu hivyo na kazi yake na gari zake sijui na hela zake. Huyo ana wanawake kibao hapa tauni wenye hadhi, wenye mihela yao kuliko hata wewe. Wewe anakupotezea muda, atakuchezea bure akuache. Sasa shauri yako, usije ukasema kwamba hatukukwambia. Sisi tumekwambia mapema kabisa, we mwenyewe ndio utaamua kuendelea naye au kutokuendelea naye. Lakini mimi kama kaka yako nakushauri kabisa, huyo jamaa achana naye, anakuharibu, anakupotezea muda na anakuharibia utu wako.
We kakangu unasema tu, mimi nimesoma naye, namfahamu nje ndani, usinidanganye, nampenda sana. Afu hayo ni maisha yangu, sio maisha yako wewe. Naomba uniache. Afu naona mnataka kuniingilia sana kwenye maisha yangu. Jamani, niacheni na maisha yangu, nampenda Katunzi wangu, nampenda.
Ah, jamani, kuna nini hapa? Mbona sikia mnazozana zozana huko? Tatizo ni nini? Imekuwa ni kelele kelele. Siku zote mkikutana utafikiri sio ndugu. Nyie ni ndugu, tena ndugu wa damu. Inakuwaje sasa inakuwa mizozo kila mnapokutana? Badala ya kukaa mjadili vitu vya maana, nyie ni kuzozana tu. Kulikoni? Kuna nini sasa?
Dadi, unajua mimi sister huyu namshauri, lakini kama vile hanielewi.
Acha mimi nimwambie babangu.
Dadi, dadi, dadi.
Ah, jamani jamani, mbona kama siwaelewi sasa? Nyie ni ndugu siku zote nawaambia. Sasa hii mizozo yote inatoka wapi? Aya, sasa mfano wewe, huyu kakako anasema kwamba anakushauri kwamba si kuhusu kijana fulani hakufai, lakini kaa ujue kwamba huyu kakako ni mtu ambaye anaangalia sana masilahi mapana ya afya yako, maisha yako ya baadaye. Lakini pia huyu kakako anachokihofia, mimi naweza nikafa muda wote ule, mkawepo nyinyi duniani. Anaangalia kwamba inaweza ikatokea umepata shida, yeye pia ndo akukusaidia, na anaepuka pia kupata mizigo ambayo sio ya lazima. Hilo inabidi umuelewe na wewe pia. We kama mdogo, yapaswa umsikilize mkubwa anasema nini na anakushauri vitu gani.
Baba, mimi ni mzigo, mimi ni mzigo hapa nyumbani. Basi ngoja niwapishe. Nawapisha baba, nawapisha.
Ah, binti yangu, binti yangu. Hapana, hapana mwanangu. Sasa huko umefika mbali. Sasa mzigo tena umetoka wapi? Tulikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida tu binti yangu. Sina maana hiyo. Nakupenda sana mwanangu, lakini huko umefika mbali sana mwanangu. Sio hivyo binti yangu, sio hivyo.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo? Mbona mapema sana? Mimi nilitamani labda tungelala angalau, ulale basi walau siku moja. Maana siku zote huwa unakuja kwangu hautaki kulala kabisa, sijui kwa nini. Na sijajua mhofia nani, wakati nishakwambia kwamba wewe ndio mmiliki wa himaya hii na wewe ndio mtarajiwa na unajua kabisa kila kitu kwamba mimi kwako mikakati yetu wote iko sawa, imebaki labda kuvalishana pete tu. Lakini inabidi ujue kwamba hata wazazi wetu wanajua hilo kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Kwa hivyo hauna haja ya kuwa unaogopa hivyo, si unawahi unamhofia nani? Mimi sio kwamba nakupotezea muda, mimi ni mume wako wa maisha kabisa. Kwanza itakuwa ungejiachia, ukija hapo unajisikia uko kwako, unafanya unachokitaka, unalala hata siku mbili siku tatu, ndio hivyo tu basi. Mimi nashangaa na haraka haraka kweli, si unawahi nini tu?
Ha, siku tatu, siku tatu mimi nilale hapa. Haya, huko nyumbani mimi nitaingilia mguu gani? Kama unavyojua babangu ni mkali sana. Haiwezekani. Isitoshe mimi ni mwanafunzi. Mbona Katunzi unasahau hilo jamani? Acha tu mimi niende. Kwanza saizi bado ni mapema Katunzi. Unajua babangu ni mwanasiasa. Hataki kabisa babangu nimchafue. Unajua wanasiasa wakipata tu upenyo wataanza kumchafua babangu eti kisa mimi. Nianze kuingia kwenye magazeti mimi. Haiwezekani Katunzi. Acha niondoke, acha niondoke Katunzi wangu. Tutaonana, usijali, tutaonana Katunzi.
Ah, sawa, haina shida. Lakini huwa natamani sana nikae na wewe muda mrefu. Unajua ninapokuwa na wewe amani ya moyo inakuwa ni kubwa sana kuliko ninavyokuwa sehemu yoyote ile. Unajua nakupenda sana, wewe peke yako ndio uko katika moyo wangu. Ah, basi tu sina cha kusema, lakini wewe ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Basi naomba walau nikusindikize basi, si ungependa nikupeleke kwa gari au nikutafutie taksi?
Ah, hapana, hapana, tukienda wote itakuwa sio picha nzuri. Isitoshe bado hata hujanioa Katunzi.
Wacha tu mimi niende. Hata unavyosema dereva taxi, hao hao ndo ni waongo. Wakikutana kwenye vijiwe vyao wanaanza kujadili. Mwisho wa siku nitajikuta kwenye gazeti bure. Hapana, babangu anaweza akaniua. Kwanza babangu hataki mambo ya kijinga kijinga kabisa. Wewe mwenyewe nadhani unamfahamu. Katunzi, acha tu mimi niondoke, nitaenda tu kwa miguu. Wewe usijali, tutaona na kipenzi changu. Umesikia kipenzi?
Ah, dada, habari yako? Samahani lakini. Ah, pia samahani kwa kukusimamisha. Ah, nimekuita bahati mbaya, ila nilihitaji nikuambie kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yako.
Ehe, salama tu. Niambie, shida gani hiyo ya muhimu kwenye maisha yangu? Na wewe ni kama nani?
Nimekuona kama umetoka kwenye chumba cha Dr. Katunzi. Ah, samahani, si ndio wewe kweli ama?
Lione lilivyo, nilijua tu nilivyosikia hicho kisauti chako. Yaani wanaume wenye visauti vidogo huwa ni wambea wambea tu, waongo waongo. Pumbavu, jali yako hayakuhusu.
Ah, sawa, mimi nakusaidia kukutoa kwenye mikono ya simba. Nadhani wewe Katunzi umjui. Ni daktari ambaye anatumia cheo chake kuwalaghai mabinti na atavuruga maisha yako mpaka utakubali. Sawa, sisi ni waongo, sisi weusi, haina shida. Pambana mama, tetea taji lako, utashinda tu. Ila mwisho wa picha tutatafutana hapa hapa tu kijiweni.
Hivi huyu mshikaji anajikuta nani? Yaani kakosa mabinti wote hapa mtaani, kaamua aingilie familia yangu. Afu jamaa mwenyewe kicheche kichizi. Aisee, siwezi nikakubali aniharibie dada yangu. Siwezi nikakubali aiharibu familia yangu. Lazima nipambane, lazima nipambanie future ya dada yangu. Siwezi nikakubali dada yangu apotee wakati namwangalia. Huyu mshikaji mimi yani napata hasira. Yaani napata hasira. Huyu mshikaji kwanza mimi na wasiwasi naye hata sio mzima. Kesho na kesho kutwa dada anapata majanga, mzigo unabaki kuwa wa familia. Kesho na kesho kutwa dada anaumia, mzigo unabaki kuwa wa familia. Aisee, ni wakati wangu wa kupambania familia yangu na kumkomboa dada yangu kutoka kwa huyo mpuuzi. Ngoja nimkute huko huko. Yaani hivi liwalo na liwe, vyovyote vile, nimwharibie kazi, nimwharibie nini, pote ya pote. Yes, najikuta mjanja, mimi ndio kichaa, ndio mhu. Ye kamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Sasa tutaonana mbele kwa mbele.
Ah, sukari ya warembo, wataelewa tu, wataelewa tu, muda bado. Umetoka wewe, kinakuja chombo kingine. Mimi nilizaliwa kwa ajili ya wengi, sio mtu mmoja bana.